Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Ommy Dimpoz.
Yep.
Ommy Dimpoz bwana ameweza naye kuingilia issue nzima ya Alikiba pamoja na Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana kuja na kutiririka kwamba Alikiba alitaka kumpelekea moto.
Kwamba yeye kajitoa, sema kama shabiki yangu mimi Alikiba kaja Los Angeles na mimi niko hapo, kwa nini siende kumcheki? Akawa ameenda, ni kama vitu alivyoahidi kwamba Harmonize akifika Los Angeles kwenye show yake ataenda. Sasa alipomsikia Alikiba yupo, alafu ni mtu ambaye anamkubali, anamshabikia kila kitu nini, alipomsikia Alikiba yupo akawa amesema okay.
Umeshawapiga story watu?
Nimeshasogezea. Alikiba akasema kwamba Mange Kimambi akasema kwamba acha niende nikamsalimie King. Akawa amechora Mtanzania mwenzetu akawa amechora moja kwa moja mpaka
Mtanzania mwenzetu. Kutoka kwake mpaka kwenye eneo la tukio.
kwa Alikiba mpaka chumbani kwake, kwenye chumba cha Alikiba.
Kwa Alikiba.
Alipofika kwenye chumba cha Alikiba sasa yeye Kiba akajua kwamba huyu mdada huyu siwaga namsikiaga anasema sana Alikiba nini jamani, uje unisaidie, uje unipe hata siku moja. Sasa akasema okay, hii ndio chance sasa. Alikiba mzee wa silent, wanamtaga silent killer, mauaji ya kimya kimya. Yaani Alikiba unaambiwa ni mtu ambaye unaweza ametembea na mastaa wengi hapa Bongo kuliko hata mwanaume yote. Sema tu ni mtu ambaye huwa hajitangazi. Juzi hadi kina Gigy Money, Gigy Money wa nani nini, lakini Alikiba huwezi kusikia mara kina Elizabeth Michael. Yaani kinaweza kumsikia Alikiba anajitangaza kwamba si ni nini, kimya kimya tu. Umeona? Sasa Mange Kimambi afika pale Alikiba akasema si umejileta mwenyewe. Kalika akataka mzigo. Mange Kimambi hapana, akakataa. Mange Kimambi akasema kama usikule nilizalilika, alinizalilisha, alinipuuza kwa kila kitu, yani akanichukulia kama vile mtu ajabu na akaanza kunitukana, akaniambia miguu yako si imekaaje, najua zile. Kwa hiyo Alikiba akamwonyesha dharau mara 100. Kwa hiyo akamwambia Alikiba alikuwa
Sasa mbona bado anaendelea kumfagilia?
anasema kwamba yani anamfagilia tu kama msanii anayempenda na sio kwamba kwenye ile swala. Akasema kwamba mimi kutoa penzi kwa mtu labda nina kitu na mimi nimesha target kwamba hapa situmiki bure, kuna kitu ninachokitaka na mimi baada ya hiki kitendo kumpa mimi, sio kugawa tu bure. Akasema hapo kweli Alikiba alifeli, akawa ameninunia. Unajua zile akata anakwambia alichukia Alikiba.
Sasa mwanangu mke wake anajisikiaje? Unajua mambo twende eneo la tukio.
Hilo swala ndo kwenye comments za watu walikuwa wanalalamika sana, wanasema kwamba hem, fikiria ujue Alikiba sasa hivi ni mke, ana mke, na hiyo tour yake kipindi anakuja kwa Marekani alikuwa na mke wake tayari. Kwa hiyo ujue kama unachonganisha, ujue unasababisha aonekane Alikiba ana tabia zile. Kwa sababu wewe Mange Kimambi alikuwa anajibu baadhi ya comments, leo jamaa alikuwa analalamika yeye hajajibiwa, umeona, lakini watu wamemsupport sana kwa of course ameongea point, kwa sababu Mange Kimambi hata afikirii kwamba ana mke Alikiba, mke wake atajisikiaje, atasema, ataanza kuwaza huyu hapa ndo huyu Mange Kimambi kajitokeza kusema je, ambao hawasemagi wanaofanya hivyo vitu.
Mange Kimambi anasemaje?
Kwa maana yake Alikiba akiendaga sehemu hata show za hapa tu ndani humu labda huwa anafanya hivyo. Kwa hiyo unajikuta mwanamke anakuwa na, unaweza kuvunja ndoa ya watu bure.
Yeah. Ommy Dimpoz bwana amekuja na kuandika kwamba anasema yani ni kama majibizano.
Kama vile anaongea sababu picha yenyewe hapo na Alikiba hapo.
Yeye pamoja na Alikiba. Anasema Ommy Dimpoz sasa anasema mimi nikamuuliza Alikiba, kaka umemsikia Mange? Kaka umemsikia Mange? Eti kasema ulitaka kumpelekea moto. Alikiba akaja akasemaje? Sema walai. Eh? Sema walai. Kaposti kwani? Anasema du. Anasema genye limeniponza. Genye limeniponza.
Niponza.
Sasa wale wataalamu wa mambo ya kubadilisha mambo, badilisheni sasa hapo. Anasema genye limeniponza.
Niponza.
Manake ni kwamba tamaa hashiki hashiki.
Zilimponza. Za mapenzi ya tamani. Kwa maana yake hapo Mange Kimambi kalipua, na yeye Mange Kimambi hajali, I don't care. Ameshaongea kwamba Alikiba kama unampenda basi mpende tu. Anasema kwamba kama Alikiba na mwako alikuwa anamshauri dada yule Esha kwamba kama wewe unampenda tu Alikiba, wewe mpende.
Eshaboti.
Na sio usitegemee labda na wewe atakuja atakujibu upendo kama ule unaomuonyesha. Yaani kama unamshabikia mshabikie tu, usitegemee kitu chochote kutoka kwake. Wewe onyesha tu upendo kwamba Alikiba mimi nakufagilia nini muziki wako nini, lakini ukitegemea Alikiba naye atakuja akuonyeshe upendo. Akaongea hadi ile siku ile kwamba hata kipindi kile juzi nimecheza ngoma yake ya Ndombolo akanipost Insta story. Anasema hiyo ni kwa sababu watu walimwandama, walimwataki wengi kusema sio vizuri. Yaani mtu anakupromote, anakusupport, lakini alipost kishingo upande. Alikiba sio kama alikuwa anamaanisha kwenye post vile, yaani kishingo upande. Na anasema kwamba mimi hata sijali kupostiwa, yeye aposti wala asiposti, yani ajisikie free, mimi nampenda, nitaendelea kumshabikia kama kawaida, lakini kwenye masuala kama yale aliyotaka yeye, mimi tulishindana hapo.
Kupelekeana moto.
Kupelekeana moto.
Sasa kwa nini na wewe unampeleka walimuuliza mbona ulimfuata mpaka room wewe? Kwa nini usingekaa reception kumsubiri? Akasema sasa reception pale wapo walikuwepo Watanzania wengi ambao wanamsubiri msanii wao. Mimi ningeongea naye vipi? Sasa mimi nikasema ngoja nimfuate room kwake kwa sababu mimi nasema kama mimi nimeishi hostel za Mabibo, nilikuwa nakaa pale na washikaji wanakuja tu room kwangu tunawapiga story mpaka sometimes wanalala mle ndani. Kwa hiyo nilikuwa siogopi chochote. Kwa hiyo nilikuwa siogopi kwenda kwa Alikiba kwenye chumba chake na kupiga naye story kama mwana, kumbe yeye alikuwa anataka kunipelekea moto. Wewe peleka moto.
Huyu hapa akaza kwamba Iron Lady akaja akasema Ommy Dimpoz unachokitafuta utakipata suni. Umeingia saa kwamba hey, Loveness upo. Huyu akasema kwamba nipo anasoma comments tu ndogo yangu. Akasema kwamba povu limemtoka dada wa watu kule jamani. Yasa kwamba huyo naye aibu akalale huko. Sasa kwamba anasemaje huyo? Anasemaje? Anasema kwamba yeah, alifuata nini hotelini mpaka akamfuata mpaka chumbani kwake. Huyu hapo mwingine anasema kwamba Mange apate usingizi kisa Kiba. Huyo mwingine anasema kwamba Mange Kimambi aache kujikomba komba kwa Kiba bwana. Kwa sababu kwamba kwa nini Genya lakini jamani. Kwa sababu kwamba da nimecheka jamani. Sasa kwamba anasemaje hauna akili wewe Ommy Dimpoz. Sasa kwamba Umi bwana mgomvi kweli kweli. Kwa sababu kwamba wewe akili huna kabisa. Kwa sababu kwamba kumpelekea moto wa gesi au hapa akaja akasema kwamba da wewe Ommy Dimpoz akili unaga kabisa. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema Omi, mbona picha na caption zimeendana hivyo? Kwa sababu kwamba Mange, kwamba Ommy Dimpoz, Mange mwenyewe alitaka moto, ataendaje rumu kwa Alikiba?
Yeah, hapo alikuwa ameuliza maswali sana. Sasa wewe mpaka unafunga safari unaenda kwenye room ya mshikaji, wewe ulikuwa na lengo gani? Alafu unaenda kwa mshikaji kabisa, alafu unajua yuko single. Sio kama ulikuwa na mwenyewe una lengo hilo hilo la kupelekewa moto. Ndio maana unafika kwa wanaongea sio kwamba anazingua tu, hawezi akachomoka kwa Alikiba, si nini, lazima tu alitumika.
Sasa kwamba Kiba atamwambia mke wake wamepanga na Mange Kimambi iwe ni kiki au hizo ni mbinu za kibiashara.
Atajitetea.
Kwamba mke mbili ni kiki.
Huyo yote huyo Aisha, huyo Esha Buheti tumemwambia afanye hivyo.
Albamu itaendaje?
Mimi naye Mange Kimambi nikamwambia kwa sababu hawa tukiwatumia hawa albamu yangu lazima itatembea. Na wasema mpaka unaambiwa inaongoza huko kwenye Apple Music nini, imeshiriki na Drake, akina Meek Mill.
Spotify pia inafanya vizuri kule.
Kwa hiyo unaona kabisa ni jambo kubwa sana ambao
Milioni streams sijui milioni na ngapi.
Iko vizuri sana. Iko vizuri sana na pesa nyingi sana.
Kule unaongelea mabegi ya tatu.
Kwa hiyo Alikiba bana albamu yake imeenda viral sana. Kwa hiyo sometimes na hivi vitu vinachangia changia sana.
Kwa wazidi kuongea.
Waendelee tu kuongea na ajitokeze mwingine tena. Ajitokeze mwingine aongee.
Bwana, weka comment yako hapo chini sitapita nalo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.